Imeelezwa kuwa vikundi vya wanawake ikiwemo cha Wajifya, Mfuu, Mrumba na Masenga vinavyojihusisha na mradi wa alizeti wilayani Ikungi mkoani Singida vimeendelea kunufaika na nafasi za kiuchumi za kupata soko la uhakika kupitia mradi wa alizeti unaosimamiwa na shirika lisilo la kiserikali Farm Africa kupitia uhifadhi wa UN Women na halmashauri ya wilaya Ikungi mkoani Singida. Jitihada zimeanza kuzaa matunda baada ya wanawake kuanza kumilikishwa ardhi na kushiriki vikao vya maamuzi, kama anavyoeleza diwani wa kata ya Sepuka Halima Ngimba.
Watu kwa tunajua mtoto wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu ni sharti ukae nyumbani katika familia yake. Lakini leo tumenufaika, ambao tunaona ni faida mwanamke kupata kipande cha ardhi tumemiliki. Lakini tunashirikishwa leo mpaka kuuza alizeti kutokana na elimu tuliokuwa tumepewa.
Afisa jinsia shirika la Farm Africa anayesimamia mradi wa kumwezesha mwanamke kupitia kilimo cha alizeti Helena Lawi amesema mradi huo wilayani Ikungi umefungua nafasi kwa wanawake ikilinganishwa na kipindi cha miaka 2 iliyopita.
Kupitia mradi wa alizeti, wakina mama wameweza kujua masoko, wameweza kuuza, wameweza kulima, wameweza kufanya vitu mbalimbali. Na pia sio hivyo tu, tumewafanya wakina mama kwa namna moja au nyingine wameweza kujikwamua kiuchumi.
Akizungumza katika hafla iliyoandaliwa na muungano wa vikundi vya wanawake wa tarafa ya Sepuka, katibu wa madiwani halmashauri ya wilaya Ikungi Helena Ayubu ametoa rai kwa wanawake kujitokeza kushiriki mradi huo.
Mwanamke anatosha, akisimama na kutetea haki za wanawake anatosha.